Barabara kabisa. Nachukua fursa hii adimu na satua kukaribisha katika muktasari wa hadithi ya Mapambazuko ya Machweo. Mapambazuko ya Machweo ni hadithi inayorejelea udhalimu na unyanyasaji ambao vijana na watoto wanapitia dhidi ya mabwenyenye walio na nafasi kubwa serikalini. Mzee Makutwa alikuwa rafikiye mkubwa wa Makucha aliyekuwa amestaafu kutoka wadhifa wa uwaziri serikalini. Mzee Makucha alikuwa ameachishwa kazi kwa kituo cha reli alichokuwa akifanya kazi. Alitarajia angepata usaidizi kutoka kwa rafikiye Mzee Makutwa, ila hakumjali. Usuhuba wao ulikuwa umepata kuingia ufa. Mzee Makutwa ndiye pekee aliyekuwa na gari aina ya Probox mjini Kazakamba. Mkewe Makucha, Bi Macheo, alichukizwa sana na kadhia ambazo Makutwa alikuwa akimfanyia mumewe. Mzee Makutwa kila alipopita hapo alimsuta Makucha kwa kujishughulisha na biashara za kuuza vitafunaji mijini. Makutwa alikuwa akipita mara kwa mara akiwa amebeba vijana kwa gari lake kama gunia. Makucha alipoachishwa kazi katika shirika la reli kwa sababu ya kupunguza idadi kubwa ya wafanyikazi, bintiye wa pekee Riziki alitoroka huku akiwa na umri mdogo na kwenda kuolewa ughaibuni. Siku moja Makucha akiwa anawazia maisha ya Makutwa kwa kucheka na vijana wa umri wa wajukuu wake, na uzee ulikuwa umemjia, lakini bado alipenda kuandamana na vijana. Akiwazia hayo, Makutwa alikuja na kushika gari lake breki huku vumbi ikitapakaa kila mahali. Mazungumzo ya vijana Dai na Sai yanadhihirisha kuwa kuna ukosefu wa kazi, jambo ambalo linawafanya kubakia kuangalia magari kwa namna kwamba wao ndio viongozi wa kesho. Vijana hawa ambao wamefanya taaluma mbalimbali katika vyuo vikuu wanafanya kazi za kisulubu za mzee Makutwa. Makucha alipoliona gari ili likiwa na vijana aliamua kuchukua teksi na kulifuata popote litakapoenda. Magari haya yaliandamana kuteremka mabonde hadi walipofika sehemu tambarare ambako kulikuwa na umati wa vijana, watoto chini ya miaka 10 waliokuwa wameshirikishwa kuchimba madongo na migondi na vijiwe vidogo vidogo vyenye kung'aa. Makucha aliona utumwa mamboleo katika maisha ya kisasa. Mzee Makucha alirudi na kuchukua kikosi cha polisi waliomkamata Makutwa. Mzee Makutwa aliwekwa korokoroni kwa kosa la jinai. Tajiri mmoja aliyefahamika mjini kwa maendeleo kwa vijana alimtembelea Makucha na kumzawadi kwa ujasiri alioudhihirisha. Sudi hii inampa Makucha tumaini, ingawa maisha yake yalikuwa yamefikia magharibi. Ufahafu wa anwani Mapambazuko ya Machweo. Anwani hii ni ya Kinjazanda inayoashiria matumaini wakati ambao kunaonekana hamna uwezekano. Mapambazuko ya Machweo ni anwani fahafu ya hadithi hii, kwani Makucha alikuwa amekabiliwa na hali ngumu ya maisha. Mhusika huyu mkuu Bwana Makucha, ambaye alikuwa ameachishwa kazi katika kampuni ya reli, anamjaribu rafikiye wa chanda na pete Bwana Makutwa, ila anakosa kumpa msaada wowote. Bwana Makutwa baada ya kustahafu anawatumikiza vijana na watoto katika uchimbaji wa migodi, jambo linalosababisha kumdharau Makucha kwa kujihusisha na kazi ambazo si za hadhi yake. Siku hii Makucha anaandamana na vijana wa Makutwa na kubaini siri hii kubwa. Baada ya kujuza polisi, Makutwa anatiwa korokoroni kwa kosa la jinai. Tajiri mmoja anafurahi sana kwa ujasiri huu wa Makucha ulionekana kuzima umaskini na kuleta afueni mpya katika miaka yake ya uzee.